Mungu akubariki, akuonekanie na hata akupiganie. Majina yangu sio mwingine ni Prophet Daktari Victor Kanyari. Mmeona magonjwa yanatokea ambaye yametoka China yanaitwa coronavirus.
Na ni kweli mtumishi.
Coronavirus, umesikia?
Inaitwa coronavirus. Nimeisikia kabisa.
Na unasikia inakuja kwa kukohoa vitu kama hizo.
Kukohoa, hiyo inaletwa kwa sababu ya kukohoa.
Corona virus.
Corona.
Coronavirus.
Ni corona.
Na Afrika wanastuka isikuje Kenya. Maana wanasema ikija Afrika watu wanaangamia kama HIV.
Ni kweli, ni kweli.
Hiyo coronavirus ni mbaya kuliko virusi vya ukimwi.
Kabisa, ni mbaya kuliko virusi vya ukimwi. Unaongea vizuri kabisa mtumishi wa Mungu, kwa sababu hiyo roho ikiingia katika Kenya watu wataangamia kabisa.
Watu wameangamia, alafu unaona ile ingine ya nzige.
Ya nzige iko, na pia tunasikia kwamba kuna ile zinaitwa ile butterfly zimekuja.
White butterfly.
White butterfly.
Na unajua hii white butterfly wanasema ya kwamba inaletangwa na kiangazi. Kwa hivyo watafiti wale watu waangalia anga wanasema ya kwamba kunaonekana kutakuwa na njaa kubwa sana Kenya.
Kabisa, hiyo ni kuonyesha kwamba Kenya imefahamiwa na njaa. Kenya imefahamiwa na njaa, na Kenya pia imefahamiwa na mambo mengi sana. Sasa tunakuta kwamba saa hii mahali Kenya imefika watu wanataka maombi.
Na kwa nini hii mambo inatokea? Maana watu walikata Kenya, watu walitoroka kanisani. Angalia klabu zimejaa watu, angalia disco zimejaa watu, lakini kanisani vile watu walikuwa wanaenda kesha maombi na kufunga, hata mtu ananitazama katika television anaogopa kulipa gharama kuja kanisani. Na ndio maana unaona ya kwamba saa hii kumetokea white butterfly, zile butterfly nyeupe. Najua unaona katika television yako zile butterfly zile nyeupe, pia unaona nzige na pia coronavirus kutoka Uchina.
Ningependa kusema kwamba mtazamaji, hayo masaibu imeweza kukumba watu kwa sababu ya kutokusikia na kutokutii. Sasa watu hawatii. Unakuta kwamba hata kanisani watu hata wamepungua. Wanajaribu kuambiwa kwamba njoo kanisani, unapigiwa simu ama pengine unaitwa na message, lakini watu wamekosa kutii. Hizi ni siku zile watu zimefika, watu hawataki kusikia na hawataki kutii, wamedharau watumishi wa Mungu, wamedharau manabii. So ni wakati utachukua hatua, mtazamaji wangu, ukuja kanisani uweze kufanikiwa na uweze kukutana na mtumishi wa Mungu akuombee na akutabirie. Ujui hii janga imekuja ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya watu kutokutii. Maandiko yanasema kwamba Kumbukumbu la Torati 28 verse 1 inasema kwamba wakati utakapotii Mungu wako ndivyo atakavyokuinua na atakufanikisha, na baraka hizi zote zitakufuata.
Atakufanikisha
Lakini watu badala wafuatwe na baraka wamefuatwa na laana. Hizi vitu vimetokea ni laana kwa sababu ya watu kutokusikia prophet.
White butterfly.
Siko.
Butterfly kwa Kiswahili inaitwaje? Inaitwaje butterfly? Butterfly.
Butterfly kwa Kiswahili inaitwaje? Mbona na kwa Kikamba simbalutwa.
Na kwa Kikamba Simba lutwa.
Simbalutwa.
Sasa na kwa Kikuyu anasema kehuruto.
Ya kiuruto.
Kehuruto. Hiyo sasa hiyo
Na kwa Kiswahili inaitwa vipepeo.
Vipepeo.
Zinaitwa vipepeo.
Na wanasema ni zile nyeupe.
Na hizo nyeupe si hiyo rangi Ukame, yani umaskini.
Zina present ukame.
Unakuta kwamba mtu alikuwa na pesa lakini hakuna. Hiyo kutakuwa na magonjwa mengi kwa sababu
Butterfly, tumeona ni butterfly, Nzige, na wanasema ni zile nzige za msituni.
Butterfly. Zile za msituni zile ambazo zikikaa mahali zinakula mpaka miti. Hiyo ndio mbaya kabisa. Zinakula mpaka miti, matawi zinatandika sana kabisa.
Na unasikia sasa, nilikuwa nasikia ule minister wa Kenya ule CS akisema ya kwamba ati zile ziko yellow ziko karibu kufa. Hakuna kitu kama hiyo.
Hakuna kitu kama hivyo. Hii ni janga imeingia.
Zinazaana kuzaana.
Zinazaana usiku na mchana.
Vile zinakufa ndio zingine zinakuja.
Zinafufuka pia.
Sasa unaona hivyo hiyo vipepeo ni nyeupe.
Ni nyeupe kabisa.
Vipepeo nyeupe zimekuja, nzige imetuvamia Na sasa baadaye coronavirus.
Kabisa. Coronavirus. Sasa
Kwa nini corona? Tumevamiwa kila kona.
Ni kwa sababu watu
Na hii coronavirus ni mbaya kuliko virusi vya ukimwi.
Na ni ukweli kabisa. Hiyo umeongea mtumishi wa Mungu, ni ukweli. Watu wamekataa kusikiza manabii.
Mara ngapi unaonaga tunaambia watu watume sadaka wanakataa?
Na wanakataa tu kwa sababu ya
Mtu anakataa kabisa kutuma sadaka. Kama sasa Roho wa Mungu ananiambia 377 tulikuwa nawekwa mlima.
Tulikuwa pamoja kwa mlima tukiomba.
Na Mungu malaika akashuka.
Akashuka.
Akasema watu watoe sadaka ya 377.
Na 77. Hiyo ndio watu wanafaa kutuma,
Na unajua Mungu alitufunulia akatuambia kwamba tatu ni utatu wa Roho Mtakatifu.
Ni utatu wa Roho Mtakatifu.
Na saba ni ile kuangusha nini?
Kuangusha ile gome.
Gome. Na ile sasa nani aliingia kwa maji mara saba?
Naaman
Naaman aliingia kwa maji mara saba.
Mara saba.
Dunia iliumbwa kwa siku ngapi?
Saba.
Siku sita. Ya saba ikafanya nini? Ikakamilika.
Ikakamilika. Mtumishi wa Mungu kabisa, maneno unaoongea ni ya ukweli.
Tatu, Roho Mtakatifu.
Yes.
Utatu ni gani?
Ni utatu, utatu wa Mungu.
Utatu, utatu wa Mungu.
Saba ni ukamilifu.
Kamilifu.
Ukamilifu wa Mungu.
Na unajua hiyo ndio utatu wa Roho Mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Roho, Mungu Mwana.
Mtazamaji, ni kweli. Mungu Baba, Mungu Mwana, Roho, Mungu Mwana.
Ama inaenda namna gani?
Inaenda namna hiyo.
Mungu Baba,
Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho.
Mungu Roho, hiyo ni utatu.
Ni utatu wa Mungu.
Utatu mbinguni, mbingu ina utatu.
Mbinguni. Niko na utatu wake, ni kweli.
Utatu, utatu 300 ni utatu.
Utatu. Ni kweli. Ni utatu wa mbingu.
Alafu saba ni kuangusha ngome, kuangusha kome, kuangusha ngome.
Ni kuangusha ngome. Kuangusha ngome.
Roho wa Mungu akatuambia, tulikuwa kwa mlima na wewe.
Tulikuwa na wewe kweli, mtumishi wa Mungu.
Na wakati nilinenewa usiku niliamsha huyu nikamwambia pastor, nimeona Mungu ameniambia 3 na 7.
Ni kweli. Ni kweli.
3 7. Mungu akaniambia waambie wanangu ili waepuke umaskini na roho ya uchawi, waamini wachukue sadaka ya 377 waitume, na usitume kwingine kwa hii namba.
Tatu sana. Ni kweli. Umaskini. Ni kweli. Ya. 77. Tuma tu kwa hii namba. Ukituma kwa hiyo utafanikiwa.
Na kwa hii namba tutapigia watu.
Tutapigia watu, utatuma hapo na tutapigia watu tuweze kuwaongelesha, tujue kwamba shida yako ni nini, maana janga imeingia na hii dhabihu umeambiwa kwamba utume 377.
Ni prophetic.
Ni prophetic, ni prophetic.
It's a prophetic. Unajua watu wanaweza sema mbona prophet akatuambia 377, lakini unabii, maana saba ni saba ya ukamilisho.
Ni unabii. Ni ukamilisho.
Si unajua saba iko na ukamilisho.
Yuko mkono ukamilisho wake.
Hata mimba inabebwa miezi ngapi?
Inabeba miezi 9.
Miezi 9.
Ni miezi 9, mtumishi wa Mungu.
Miezi 9. Miezi 7, miezi 9 ni ya ukamilifu.
Ni ya kukamilika.
So ni saba.
Ni saba.
Saba ya Mungu.
Saba ya Mungu Ndio inahitajika.
Saba ya Mungu. Na ndio maana Roho wa Mungu akazungumza tuchukue sadaka ya 377 uitume kwa hii namba.
Sadaka. Ya.
Na baada ya kutuma, Mungu alituambia wale watatuma tuwaombee.
Unaituma. Tuweze kuwaombea. Ni kweli mtumishi wa Mungu.
Tuwapigie simu na tuwaombee katika simu.
Simu na tuwaombe. Ni kweli, ni kweli mtumishi wa Mungu.
Unasema nini kuhusu hii?
Nasema ya kwamba wale watakaotuma sadaka yao shilingi 377 utatuma, na ikishaingia tu immediately tunakupigia simu na tunakuombea, na kama ni tatizo ulikuwa naye inaondoka instantly, maana tumetoka katika mlima.
Na unajua hata hizi kisirani imekuja ikiwa tatu.
Ikiwa tatu, ni kweli.
Coronavirus,
Ndio hiyo.
zile vipepeo nyeupe na nini ingine Na nzige tatu.
Vipepeo nyeupe na nzige. Tatu.
Hizi tunaua na sadaka ya tatu.
Tunaua na sadaka ya tatu. Alafu kisha unakapata baraka za ukamilifu.
Alafu unafunika na saba. Kwa hivyo ni 377.
Unafunika na saba. 7.
Chukua sadaka ya 377, tuma katika kioo cha television yako saa hii, na nitakupigia simu nikuombee.
Na saba. Yeah. Tuma saa hii kabisa.
Nitakuombea. Kisha nimesikia Roho wa Mungu akiniambia kipindi ikiendelea watu waweke maji kwenye glasi.
Ni kweli. Watu waweke maji. Ni ukweli mtumishi wa Mungu.
Na kipindi ikienda kuisha tutakunywa na wao katika nyumba zao, na wengi watabarikiwa.
Tutakunywa na wao, ni ukweli. Katika nyumba.
Kwa hivyo tumeweka maji hapa na tunataka hii maji tayari, wewe mwenyewe weka maji kwenye glass, kikombe, jug ama debe, weka popote maji.
Ni kweli. Yeah, ndio hii. Maji ndio hii. Yeah. Weka maji.
Alafu kisha pale mwisho tutaombea hizo maji.
Ni kweli.
Lakini kwa sasa tunataka tukuletee huyu dada ambaye ako na virusi vya ukimwi.
Ni kweli.
Alitazama katika television na akakuja nikamtabiria akiwa HIV positive.
Yeah. Yeah. Ni kweli mtumishi wa Mungu.
Hebu tuende kanisani tupate hiyo na ubarikiwe na Bwana. Bwana ameniambia nikuombee. Bwana ameniambia ile kazi unafanya hauipendi.
Eh.
Na pia Roho wa Mungu akanionyesha mkipigana katika nyumba.
Eh.
Nikaoneshwa vita, vita, vita. Na Bwana akaniambia pia niombe ni kwa ajili ya afya yako.
Eh.
Umeenda hospitali?
Nimeenda hospitali.
Ukaambiwa namna gani?
Niko na HIV.
Ukaambiwa HIV positive. Bwana ameniambia I pray for you, utapona virusi vya ukimwi. Sikujui.
Yes.
Sijawahi kuona. Kuna mtu umemwambia huku uko na ukimwi?
Sijaambia mtu yoyote.
Haujaambia mtu.
Eh.
Kuna mtu umeambia kwa kanisa mimi niko na ukimwi?
Sijaiambia mtu.
Haujawahi ambia mtu, ni siri yako. Sasa Mungu amesema from today umepona virusi vya ukimwi.
Amen. Amen, amen.
Na Bwana ameondoa. Unajua unaweza kusema nilikuja nikaambia mtu niko na ukimwi, akaambia pastor. Semeni amen.
Amen.
Sasa nataka nimuombee Mungu amrejeshe na Mungu akubadilishie kazi unafanya na Mungu akupe amani. Sawa sawa?
Amen. Amen.
In Jesus name. Touch. Touch. Toa! Toa! Toa hiyo roho. Toa hiyo roho katika jina la Yesu. Toa hiyo roho katika jina la Yesu.
Chomoa.
Chomoa katika jina la Yesu.
Chomoa.
Chomoa, chomoa virusi vya ukimwi. Chomoa virusi vya ukimwi. Chomoa virusi vya ukimwi. In the mighty name of Jesus.
Toa.
Nina release uponyaji kuanzia leo. Bwana ukamponye, ukamuonekanie, ukamtetee, ukamuinue na ukafungue anga yake. In Jesus name we set you free.
Mtazamaji wangu, nasema kwamba hapa tunaongea kuhusu Kusaidia watu. Watu tunawasaidia. Kitu cha kwanza utachukua sadaka yako ya 377 utume saa hii. Unapotuma tutakupigia simu na tutakuombea.
Live.
Live tutakuombea hapa. Na pia tukuondolee haya majanga. Pengine kwako kuna madhabahu za magonjwa zinakusumbua. Unakuta ya kwamba watu wamekataa kusikia. Watu wamefanya roho zao kuwa ngumu. Unajaribu kuambia mtu, unakuta kwamba mtu anakataa kutuma sadaka ya 300, lakini hospitali anapeleka zaidi ya 200,000.
Ni kweli, unaongea ukweli pasta.
Unakuta kwamba mtu amekataa, anakula pesa yako yote.
Mtoto wako anakula pesa yako. Oh, umeona huyu mtoto ambaye anaiba kuku.
Tumeona huyu mtoto ameimba kuku, anauza 400.
Anauza 400. Kwa hiyo hata ile sadaka unaitishwa kanisani 377. Huyu mtoto anaiba 400.
377. Ameimba 400 na siku moja mpaka hata sawa majirani.
Kuku 50 pamoja na majirani zinakuja 100 na zile.
Na zile zijulikani ni ndio mingi zaidi. Kwa hivyo mtazamaji wangu, tafadhali chukua namba yako upige simu na Mungu atakubariki. Na kwanza chukua sadaka yako kwanza utume. Utakachotuma sadaka yako hapa, tutaona jina yako na tutakuombea tukitaja jina yako. Tutaiombea jina yako. Na kama ni magonjwa yako kwa nyumba yataondoka. Wewe uko na kansa, uko na kifua, utaweka maji kwa glasi. Alafu ile maji tutaomba pamoja na tutaiombea. Baada ya kuiombea utaikunywa hiyo maji.
Lakini tuelewane, lazima uchukue ile sadaka ya 377 uitume kwa hii namba.
Kwanza sadaka na saba. Hiyo ndio kamili.
Na mimi nakwambia baada ya hiyo, huo ni ukamilifu wa Roho Mtakatifu.
Ni kweli.
Kisha ningependa kukuletea hapa dada ambaye amefuatwa na roho ya rejection, roho ya kukataliwa.
Yes.
Kuna watu wako na hiyo roho ya kuchukiwa na watu.
Ni kweli.
Unakuta watu wapendwi, watu wanakuchukia tu, watu wapendi mambo yako, watu wanakuita kisirani, hata ukipata kazi inaisha.
Hawapendwi. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli.
Roho ya rejection. Nataka nikuletee huyu dada ambaye anafuata roho ya rejection, ambaye ako hapa katika kioo cha television yako, na utaona mkono wa Bwana.
Ni kweli.
Hebu tuende kanisani uone dada huyo ambaye ako na roho ya rejection. Na ni roho ya rejection. Rejection, kuchukiwa na watu. Kila kitu unafanya hakuna kitu unafanikiwa.
Ndio. Ndio.
Roho ya kuchukiwa, kuchukiwa.
Ndio.
Na ninaona ukiolewa unatupwa.
Ndio.
Ukiolewa unatupwa. Bwana yako ako wapi?
Tuliachana.
What happened?
Tuliachana
Nini kilifanyika?
juu ya mama. Mama yake alikuwa anitaki.
Mama yake alikuwa ni rejection. Unafuatwa na roho ya kuchukiwa. Ninaona ukifanya kazi za nyumba. Sasa unafanya kazi gani?
Nafanya kazi ya nyumba tu.
Kazi ya nyumba. Rejection, Bwana aiondoe na akubariki na akuinue.
Amen.
Semeni abarikiwe na Bwana.
Amen.
Touch. Get out. Get out in the name of Jesus. Come on. The mighty name of Jesus. Every demon, get out in the mighty name of Jesus. Alika Roho wako Mtakatifu.
Yes.
Achilia neema in Jesus name. Out in the mighty name of Jesus. I set you free.
Yes.
You are free in Jesus name. Mpigie Yesu makofi mazuri.
Amen.
Mtazamaji wangu, nasema kwamba chukua sadaka yako 377 utume saa hii. Utume saa hii, tutakuombea na tutakufungua na shida yako tutadili nayo hapa saa hii. Tutakuombea saa hii. Kwa hivyo chukua sadaka kwanza utume. Ukichukua sadaka utume, utakuwa umejiunganisha na madhabahu ya Mungu. Maana sisi tumebeba madhabahu ya Mungu iko ndani yetu. Kwa hivyo shida yako itaondoka unapochukua dhabihu yako. Tuma saa hii tukuombee na tujue matatizo yale yanayokusumbua, na Mungu wa amani atakubariki. Usikuwa na roho ya kutokutii. Shida watu, mtumishi wa Mungu, wamekataa kutii.
Umang'aa.
Umang'aa, wako na umang'aa, lakini unakuta kwamba ule umang'aa unamaliza maisha yao, unamaliza boma zao, unamaliza watoto wao.
Wewe unaenda klabu unatumia pesa zaidi ya 10,000, lakini 377 unasema unanyang'anywa.
Unatumia zaidi ya Yes. Unanyang'anywa, unanyang'anywa aje?
Ati 377 ananyang'anywa. Na pia ningependa mtazamaji wangu ukumbuke ya kwamba tuko kanisani kuanzia siku ya Jumanne, Tuesday, Wednesday, Thursday na Friday.
Ni kweli. Tuko kanisani.
Tuesday, Wednesday, Thursday na Friday. Na Jumapili tutakuwa na ibada kubwa ya miujiza na kufanya mambo makubwa.
Ni kweli.
Kwa hivyo hakikisha umekuja kanisani siku ya Tuesday, Wednesday, Thursday na Friday.
Ni kweli.
Tuko kanisani tukifanya miujiza na nikiombea watu.
Ni kweli. Ni kweli.
Njoo pia Jumapili na utaona mkono wa Bwana.
Ni kweli.
Wewe unasumbuka kwa ajili ya ukimwi, wewe unasumbuka juu ya magonjwa, wewe unasumbuka juu ya kunyongwa na mapepo.
Ni kweli. Ni kweli.
Njoo kanisani na utaona mkono wa Bwana katika jina la Yesu.
Ni kweli. Ni kweli.
Nataka kukuletea hapa mama ambaye anasema ya kwamba walikuwa wamepanga harusi na Mjapanese.
Yeah. Ni kweli.
Huyu dada ametoka all the way kutoka Kakamega.
Kakamega.
Aliniona kwa television akapanga safari kutoka Kakamega amekuja kanisani.
Ni kweli. Ni kweli.
Alikuwa amepanga harusi na Mjapanese mpaka Akalipiwa ng'ombe 13.
Ni kweli.
Mjapan alinunua ng'ombe 13 na akatoa shilingi 130,000 akapea mama yake na akamnunulia eka 3 ya shamba.
Ehe. Ni kweli. Ni kweli.
Lakini kwa muda huyu Mjapanisi akarudi Japan na akamsahau, hata ampigiagi simu. Kwa nini kilitokea?
Hiyo ni roho ya rejection, ya kukataliwa.
Roho ya kugeukwa, roho ya kugeukwa.
Unageukwa kila mara. Unakuta kwamba mtu amezaa watoto,
Saa zile tu karibu kufika kwa baraka yako unageukwa.
unageukwa. Hiyo ni roho mbaya sana.
Unaambiliwa kazi, alafu siku ya kuingia kazi shetani anatokea.
Anatokea mara ya mwisho.
Roho ya kuja the last minute.
Yeah, na hiyo ni basi anaingia.
Kipindi tu unangojea baraka, shetani anatokea. Na ndio maana nimekwambia kwamba chukua sadaka ya 377 itume katika kio, maana itavunja roho ya kugeukwa last minute.
Tuma. Ni kweli. Yeah.
Na uhakikishe tumeonana na wewe uso kwa uso, sio kwa TV.
Ni kweli.
Uje tukae chini na wewe, uje nikufanyie ibada na nikuombee.
Ni kweli. Ni kweli.
Wewe umeona watu wengi wanatoka mbali, unakuletea ametoka Kakamega.
Ni kweli. Ni kweli.
Kakamega amepanda gari, amelala kwa gari ndiye afike kanisani niweze kumwombea.
Yaki ni mbali. Ni kweli mtumishi wa Mungu.
Hebu tuende kanisani uone huyo dada na ubarikiwe na Bwana. Kwambie Roho wa Bwana amenionyesha ukiwa na shida sana. Kuna mwanaume mlikuwa na relationship na yeye na mkawa urafiki, alafu ikafika mahali huyu mwanaume mlikuwa mnapendana, lakini kwa sasa hata kuchukua simu yako imekuwa ni shida.
Mm. Ndio. Ndio. Ndio mtumishi.
Huyu mwanaume ni kabila gani?
Japanese.
Mjapanese.
Ndio.
Ya, mimi sikujui, sijawahi kuona. Umetoka wapi?
Kakamega. Ndio.
Umetoka Kakamega.
Ndio.
Leo usiku umesafiri jana usiku mzima kutoka Kakamega.
Ndio. Jana. Ndio.
Kakamega wapi?
Kakamega town.
Town. Panaitwaje hapo mahali ama town tu?
Ni town tu.
Kakamega town.
Mm.
My God. Pigieni Yesu makofi kutoka Kakamega. Bwana ameniambia I pray for you, nikuombee. Maombi ya kwanza nataka kukuombea, huyu Mjapanese alikuwa anakupenda sana.
Ndio.
Na hata alikuwa ameamua atakuoa na alikuwa anakupea pesa mingi sana.
Alikuwa amenioa ng'ombe 13.
Na alikuoa miaka 13.
Ng'ombe 13.
Ya, alienda akatoa mahari lakini hakuwa amekuoa.
Alitoa.
Alitoa mahari lakini hakuja mkaishi na yeye. Lakini mlikuwa mmeamua mtaanza kuishi na yeye official kama mtu mmeoana.
Tulikuwa na yeye. Ndio.
Eh?
Ndio.
Alitoa ng'ombe ngapi?
13.
Ng'ombe 13 kulingana na sheria za Kiluhya. Ng'ombe 13 na pesa taslim alitoa pesa ngapi?
120.
120,000.
Ndio.
Saa hii ako wapi?
Ako kwao.
Japan.
Ndio.
Anakupigia simu?
Hapigi.
Apigi simu. Na wewe ukipiga anakata.
Nikipiga anakata.
Na uliamua hautaki mwanaume mwingine.
Ndio.
Ni yeye unataka.
Ndio.
Pigieni Yesu makofi mazuri. Alipata Mjapan ambaye alimchumbia akatoa 120,000 na akatoa ng'ombe 10, kwa ng'ombe 13 akasema atamuoa, na wakaenda wakaona wazazi.
3.
Na baada ya hiyo Mjapani akarudi kwao na hatakagi mambo yake, akipiga simu anakata. Ametoka all the way kutoka Kakamega kuja kujua hiyo ni laini ya Mungu ama sio ya Mungu.
Amen, Nabii.
Walienda kutafuta nabii. Roho wa Bwana ananiambia baada ya maombi ya siku ya leo Mungu atatimiza haja ya moyo wako. After 2 days piga simu.
Amen.
2 days enda upige simu.
Amen.
2 days enda upige simu. Na simu yako itachukuliwa na mtaongea na yeye.
Amen. Amen.
Sawa sawa?
Amen.
Ana Bwana ametenda. Touch. Choma. Choma. Roho ya rejection. Get out. Get out. Get out. Get out. Get out. Get out. You demon. You demon. You demon. You demon. I release. I release. Naachilia anointing. Naachilia anointing. Naachilia anointing.
Achilia.
Naachilia power. Naachilia power.
Achilia.
Naachilia power.
Achilia.
Nafungua anga yake kuanzia siku ya leo.
Achilia.
Ya kinyume na kila nguvu zote za uchawi, mapepo na majini.
Yes. Yes.
Ametoka Kakamega aje apokee muujiza.
Yes.
Ninaomba Bwana ukambariki na ukamtendee.
Yes.
In Jesus name I say amen.
Yes. Amen.
Umeona huyo dada?
Nimemwona huyu dada, ningeweza kusema ya kwamba kuna roho ya rejection inamfuata.
Ungesema nini kuhusu huyo dada, pastor?
Umesema ya kwamba ni roho ya masaa ya mwisho, yaani roho ya kipindi cha lala salama, anakuja anageukwa. Unakuta ya kwamba chochote unaweza kupanga, lakini mara ya mwisho ili uingie katika baraka zao. Hata wana wa Israeli walizunguka kwa sababu walikuwa waenda wafike katika nchi yao. Mungu alipoongea na Musa alimwambia kwamba Hata mahali mko, mahali mlikuwa mwenda ni karibu tu, ni karibu tu, hata mngeenda hata siku moja, mngeenda hata siku 3, miaka 40 wakizunguka mahali pamoja.
Mngeenda na siku 3, lakini walienda miaka 40 wakizunguka mahali pamoja, kwa sababu hawakuelewa umuhimu ya nabii wao.
Basi saa hiyo mtazamaji, tunakuambia kwamba uchukue sadaka yako ya 377 utume saa hii, tutafanya maombi na pia tutachunguza.
77
Na umesikia ibada ile tuko nayo kila siku ya Tuesday, Wednesday, Thursday na Friday. Tuko kanisani tukiombea watu na kufunga na kuombea watu.
kuanzia saa 5 tukiomba na kufunga
Nakumbuka watu wanatoka mbali, Kericho, Nyeri, wanatoka kaunti zaidi ya 8 kila siku watu wanakuja kanisani. So tunakualika katika ibada, tupigane na masaibu haya. Unasikia kwamba tunaongea mambo ya nzige, unakuta kwamba tunaongea mambo ya korona. Hii ni magonjwa ambayo imekuja kwa watu ambao hawatii. Na sio peke yake, unakuta kwamba watu wale wakubwa wanauawa na kansa, watu wakubwa wanauawa na magonjwa yale kwa sababu ya kutokusikia. Wengine wanadharau, wangekuja kwa watumishi wa Mungu waombewe, lakini ile roho ya kupuuza, unakuta kwamba mtu mkubwa ni tajiri milionea anauawa na kansa ambao ingeombewa siku moja iondoke.
kitu kidogo sana. Hebu acha tukuletee ushuhuda hapa ya huyu dada ambaye alikuwa ako na shida, lakini wakati alisimamisha sadaka, wakati alitoa sadaka, milango yake ikafunguka. Nataka nikuletee shuhuda mbili za watu waliosimamisha sadaka wakaona mkono wa Bwana. Nataka nikuletee shuhuda hii, si kawaida, watu wanatoa sadaka. So nikisema 377 nitume bila kuuliza maswali.
Ni kweli sadaka unafaa kutuma kwa sababu sadaka iko na muhimu wake. Unakuta ya kwamba aliyekuendea kukumaliza, aliyechota michanga yako, ama aliyekuendea kwa mganga, aliyekuendea kwa majini ama kwa mapepo, yule mtu aendangi mikono mitupu. That's why tunasema kwamba sadaka
Wanaitisha kwa kuku nyeusi ama nyeupe, na kuku ni 600 ama 1000 ama mbuzi nyeusi.
au kuku nyeusi ama nyeupe, hata mbuzi nyeusi unaitishwa. Alafu baada ya kuitishwa unaunganishwa na ile madhabahu, na si ati kwamba unasaidika. So hii sadaka unayotuma ya 377 inakuunganisha na madhabahu ya Mungu na unafanikiwa na unafaulu. Kwa hivyo mtazamaji wangu, unapotazama, tuma sadaka yako. Tuma sadaka yako saa hii. Hata kabla hujatuma message yako, kwanza sadaka itangulie. Ikishatangulia, tuma message yako. Maana kwanza madhabahu, sadaka imekutangulia, imekujengea madhabahu, alafu unafuatia shida zako. Uwezi ukapeleka shida mbele kwanza na umeacha sadaka nyuma, kumaanisha wewe hautaki kufanikiwa, hautaki kusaidika. Ni kana kwamba unataka kupiga Mungu karata. So tangulisha sadaka yako, umrudi.
Umrudi nyuma Mungu.
Na ni ukweli mtumishi, watu wamegeuka.
Unajua Ibrahimu alipanda mlima Karmel.
Ya
Ibrahimu na sadaka yake ilitangulia, sadaka ya Ibrahimu ilitangulia mpaka Mungu akamwambia wacha, wewe ni baba wa imani.
kwanza. Yeah. Na ni ukweli mtumishi.
Wewe ni baba wa imani.
Ni ukweli mtumishi wa Mungu.
Wacha nikuletee, wacha tuwaletee hao shuhuda.
Tuwaletea
Wacha nikuletee shuhuda tatu ama mbili za watu waliobarikiwa kwa kutoa sadaka.
kabisa. Ni kweli.
Toa saa hii na uone mkono wa Bwana.
Amen.
Bwana asifiwe kanisa. Naitwa Protas na niliongea na mtumishi wa Mungu kupitia kwa simu. Nilimtumia message alafu akaniambia kwamba nipande mbegu. Baada ya kuweka yenyewe nimeona maisha yamebadilika, kwa sababu maisha yangu yalikuwa mabaya kuanzia mwaka jana ambapo nilikuwa mgonjwa, na ugonjwa wangu ulikuwa hata nikienda hospitali wapime hawaoni, mwili uko sawa, wananiambia na wewe ukai mgonjwa. Sasa mpaka madaktari wakaachana na mimi wakasema wewe ukai mgonjwa kabisa, hata tukupima nini hakuna kitu kinaonekana. Kwa hivyo jinsi mtumishi alinena, nikawa na marafiki wa kunishauri niende uganga. Kupitia sehemu hizo zote wakaona hakuna mabadiliko, mwisho wakaona waachane na mimi. Lakini mwisho nikaona hapana, wacha nimrejeshee Mungu, kwa sababu nikiomba Mungu nilikuwa maisha at least nasikia vizuri, lakini nikitoka kwa uganga nikikaa, baada ya siku moja maisha yangu yameharibika hata zaidi. Kwa hivyo baada ya kuongea na mtumishi wa Mungu akaniambia nipande mbegu. Baada ya kupanda mbegu akaniambia tena nipande. Alafu akanenea akaniambia kuna mambo ambayo yatatendeka matatu katika maisha yangu. Kwa hivyo kuja hapa mara ya kwanza nimekuja la Sunday, leo ni siku ya pili. Niliporudi nyumbani baada ya hiyo Sunday, nilikuwa na mambo mengi ambayo nilikuwa nahitaji nitendewe. Nilikuwa nataka birth certificate kutoka nyumbani kwetu ni Mount Elgon. Wananiambia niende nyumbani ndio nipewe birth certificate. Lakini kufikia Tuesday nikaambiwa tuma tu ID peke yake utapata. Na hiyo nina imani nitapata. Kando na hapo, mimi mwenyewe ninafanya kazi ya ualimu. Na jinsi nilivyonenewa na mtumishi wa Mungu kwamba miujiza itatokea.
Muujiza wa kwanza ambao nimeona, kwa sababu sikuwa najisikia, mke wangu alikuwa ananishika mkono akinitembeza kama mtoto, sikuwa na nguvu, hata kazini walikuwa wananivumilia. Lakini ninavyoongea hivi sasa hivi nimepata nguvu. Hata sasa kwa nyumba yangu, kando na mshahara ambao napewa, nyumba yangu sasa nimepata, kabla nikuje nilikuwa naitishwa na wazazi tuition, wanisaidie watoto nifunze, lakini nilikuwa nakataa, nasema sina nguvu. Lakini baada ya kuombewa, sasa hivi ninavyoongea niko na watoto 12 kwa nyumba yangu, nawashughulikia wa madarasa tofauti tofauti, na najua huo ni mkono wa Bwana. Ambarikiwe.
Bwana asifiwe. Na wasalimu nyote katika Bwana. Amen. Naitwa Gabriel Gitau kutoka Gatundu. Ninafurahi siku ya leo kwa sababu ya mambo nimeendelea. Nilikuwa naona kipindi ya mahubiri ya mnabii wa Mungu, lakini nikaona inatajwa panda mbegu panda, alafu nikapanda. Nikatuma. Wakati nilituma on Tuesday, the following Tuesday nikaona message yake. Hanijui, hata mimi namjua tu through the program ya TV. Akaniambia ile maisha unakaa si yako, hiyo maisha si yako. Nikaona amenitabiria ukweli mtupu. Sababu maisha nilikuwa naye wakati nilikuwa natuma hiyo mbegu ilikuwa chini kabisa. Kwa sababu mimi nilikuwa juu, alafu kama vile mahubiri imeenda leo ya Ayubu ikaenda chini, lakini Mungu amenitendea makuu kwa sababu wakati alinituma hiyo mbegu, alafu akanitumia hiyo message, akaniambia nitume mbegu ya 477 alafu tuombe maombi. Akaniambia vile nitafanya. Alipoomba hiyo, tulipoomba hiyo nikaona mambo yangu imeanza kufufuka. Bwana asifiwe sana. Nikaona mambo yangu, maisha yangu imeanza kufufuka, na nikaona ni kweli alikuwa ameona ati maisha yangu si kama ile ya kukaa namna hiyo, kuwa nimekuwa na ukame, ule ukame mbaya. Bwana asifiwe sana.
Tunaposema mambo ya sadaka, kuna mtu ambaye aliitwa katika kitabu cha aitwa aenda akalaani Israeli,
Balaam
Balaam, na akasema kwamba sadaka kwanza itangulie ili yale maneno atakayoongea iingie katika sadaka, alafu ilete matokeo yake.
alikuwa ametumwa na Balak,
Na Balak, yes, ambao Balak alikuwa ni mfalme, alikuwa mfalme.
alikuwa mfalme, lakini akaambiwa na Mungu, mganga alisema leteni sadaka ndio ni walaani.
Hapana, leteni sadaka ndio ni walaani.
Watu hawaelewi, lazima sadaka ikutangulie.
Kwanza maandiko yanasema kwamba ili ikabidi wasee wakae chini wakusanye
My God, ng'ombe, mbuzi, beberu.
ile mbuzi siuzwe zote, alafu aletewe ili sasa laana iachiliwe. Lakini Mungu naye kwa sababu hawa Israeli washatolewa sadaka yao, walitoa sadaka yao, walitolewa sadaka yao. Sasa ile sadaka akawatetea.
Mungu akawatetea. Mungu hawezi kutetea kama hakuna sadaka.
Sawezi kukutetea,
Wewe Mungu, wewe ulienda kwa mganga ukatoa 10,000, kanisani unapeana 100.
hiyo haiwezekani.
Mungu hawezi, Mungu hafanyi kazi namna hiyo. Na ndio maana umesikia nimekuletea shuhuda na tukasema 377 utatu wa Roho Mtakatifu, 7 ya kukamilika.
Ni ukweli. 7 Mtakatifu.
Chukua sadaka ya 377, tuma saa hii, na baada ya kipindi nitakupigia.
Ni kweli. Tuma sana. Ni kweli.
Naona kuna watu wanatuma, nasikia katika spirit, nasikia katika anga, kuna watu wanatuma, na nasikia Mungu akiniambia wale watatii hii sauti na watume, Mungu atawafungulia milango.
Ni kweli kuna watu wanatuma. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli. Yeah. Wote. Mungu awabariki wale wanayetuma, na wale pia saa hii watachukua hiyo namba watume sadaka yao. Tuma sadaka yako bila kushauriwa na mtu, maana shida ni yako mwenyewe. Shida ile uko nayo ni yako mwenyewe. Tuma sadaka yako 377. Utakapoituma tutakuombea na Mungu atakubariki. Na usisahau pia kuja kanisani Tuesday, Wednesday, Thursday na Friday. Kanisani tuko pale kuanzia saa 3 tunaombea watu na kuwabariki na kuwapaka mafuta, na hakuna kazi nyingine tunafanya. Ndiyo kazi tunafanya. So kwanza chukua, tuma sadaka yako 377. Utakapoituma Mungu amani atakubariki na shida yako itaondoka hata kabla hujaombewa.
Amina. Itaondoka. Hata kama vipepeo zitakuja, hata kama coronavirus itakuja, hata kama uchawi wa aina gani utatokea, wale watatuma hii sadaka ya 377 watatanguliwa na Bwana. Nataka nikuletee ushuhuda moja kabla nimalize wa huyu mtu ambaye alikuwa ni mfanyikazi wa nyumba, house girl. Lakini wakati alituma sadaka katika haya madhabahu, alituma kupitia television, bosi wake akampenda na bosi wake akampeleka driving school.
Yes, Mungu aweze kumbariki sana kabisa kwa sababu alitii mafuta ya nabii.
Ya nabii.
So unapotii nabii umefaulu.
Na akapelekwa driving school kando na mshahara wake.
Na alipelekwa driving school kando na mshahara yake. Ni ukweli, mtumishi wa Mungu.
Utapata kibali, utapendelewa popote utaingia, watu watakupendelea bure baada ya kutuma 377.
Utapata kibali.
Kwa hivyo chukua hii sadaka na uone mkono wa Bwana. Hebu tuone huu shuhuda na ubarikiwe na Bwana.
Naitwa Betty. It was on last Sunday but one. Nilikuja nikatoa mbegu ya 1,000. Mi nafanya kazi ya nyumba. The following day mdozi wangu akaniambia, "Betty, enda course ya driving nikulipie 10K." Amenilipia na nimeanza. I thank God for that. Thank you, Pastor.
Basi mtazamaji wangu ambaye anakona masikio amesikia, na ambaye si wa kusikia, hata nishinde nikipiga kelele hapa hatasikia.
Ni kweli.
Kwa hivyo yule ambaye anasikiaga, kusema ukweli ameshasikia.
Ameshasikia.
Kwa hivyo mimi sioni haja ya kuendelea kupiga kelele.
Hakuna haja ya kuendelea kupiga kelele. Yule amesikia achukue sadaka yake ya 377, utume saa hii, tutakufanyia maombi, tutakuombea na Mungu amani atakubariki katika jina la Yesu Kristo.
Na wale tayari wako na maji, ungesema namna gani? Wachukue maji, elekeza katika television
Wale ambao wako na maji, chukua maji yako, weka maji kwa glasi na uelekeze katika television ili tuweze kuomba na wewe.
ili tuweze kuomba.
Kwa hivyo weka maji saa hii na uelekeze katika television. Tunahitaji kwenda kuomba.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni asante Yesu, ni kwa ajili ya msikilizaji wangu.
Oh Jesus. Oh yes, Lord Jesus.
Maji ambaye amekamata yameelekea katika television.
Yes, Lord Jesus.
Bwana onekana, bariki, fungua, tenda na hata ukainue, ukaondoe laini yote ya nguvu za giza kupitia maji haya ambaye niko naye katika television.
Oh my God. Rakatala baba.
Wacha Bwana akabarikiwe katika nyumba yake, wacha Bwana akainuliwe katika jina la Yesu.
Ramakadula vika. Shishakamadia. Yes, Lord Jesus.
Wale wagonjwa wakapone Bwana, wale wamefungwa wakafunguliwe Jehova.
Yes, Jesus.
Bwana ukawaponye magonjwa yao, magonjwa ya kila aina ukaondoe na ukaweke baraka ya uzima, na ni katika jina la Yesu Kristo ninasema amina, amina.
Yes. Yes. Amen, amen, amen.
Chukua yale maji, kunywa kidogo.
Ukunywa.
Kunywa mara ya pili. Amina. Kunywa mara ya tatu, utatu wa Roho Mtakatifu.
Amen. Utatu wa Roho Mtakatifu.
Sasa kunywa mara ya mwisho ile saba. Sasa Mungu akubariki. Kumbuka ya kwamba hiyo maji ambayo imebaki mwaga mwaga kwa nyumba yako, ingine pea watoto wako, ingine pea bwana yako huyu ako na gezerani.
Yes. Yes. Na Mungu wa amani atakubariki. Na kumbuka kuja kanisani, usikose kuja kanisani Tuesday, Wednesday, Thursday na Friday. Na pia usikose kutuma sadaka yako. Tuma sadaka yako, tutakuomba.
Hata kipindi kikiisha,
Hata kipindi kikiisha, endelea kutuma sadaka.
hiyo television unaona M-Pesa namba, hata kipindi ikiisha endelea kuweka, na fungu zako za kumi weka hapo, sadaka zako weka hapo, sadaka za shukurani tuma hapo, na utakuwa unaona mkono wa Bwana na milango inafunguka na Bwana atakutetea.
Endelea kutuma. Tuma sadaka yako. Weka hapo zote. Yes. Tuma hapo zote. Katika jina la Yesu Kristo.
Kuna mahali hautaweza kujitetea, lakini Mungu atakutetea.
Ni kweli. Atakutetea, atakupigania.
So Mungu akubariki, uwe na wakati mwema. Shalom, God bless you. Amen. Wale ambao wametuma hiyo sadaka, baada ya kipindi nitakupigia simu, tutaongea na wewe. Bye bye, God bless you.